Mwanangu leo MC umeakanyaga. Wewe sio wa kila siku kunifunga mimi na kuwadharau.
Sawa bwana, cheza tuone. Cheza tuone.
Yaani leo umeingia mtumbi wa vibwengo.
Maana siku hizi nataka kuforce maji sasa kupanda mlima. Cheza tuone.
Mtoto akililia wembe, mwache umkate.
Sasa kitu ambacho kwanza usichokijua, meli dude unacheza nayo hapa. Mimi nishachukua mke bure, chanika pale. Wazee, yani wazee chungu mzima. Unaona unishinda ndugu yangu yani unajifunza bao mimi nakuona.
Ah, wapi wewe? Wewe maneno mengi.
Acha waseme wewe
Wewe mimi nakujua mpambe.
Unajifunza mpambe wapi, cheza kijana.
Ah, mshamba. Mke upate wapi ndugu yangu?
acha waseme wewe ndo wangu baby.
Ah. Kazi unayo.
Acha waseme ingawa kuna, acha waseme wewe ndo wangu
Enda.
Cheza kijana.
baby.
Tena unaona unabana mwanangu wewe.
Jamani, za size
Hatujaziandika.
Hatujaziandika na ndio kwanza tunazichora.
Ndio kwanza tunazichora.
hilo mbaya. Samani hamjanionea jomba zangu. Halima na Thomas wakipita hapa
Tujui.
Hatujui.
bwana, hawajawaona kabisa kweli.
Mbona mguu mati sana?
Hatujui.
Hatujui. Kula hiyo baba.
Leo naamini sajua tu kama hii dunia ya Mungu au ya mzungu.
Sasa njia simeniachia mwanangu hapo unapita kabisa.
Pote ya pote, ngoja tufuate maandiko. Kucheza draft tu kufanya kazi. Basi hii dunia sijui kama ni ya Mungu au mzungu. Pote ya pole, ngoja tuishi kwa maandiko. Babu.
Kweli kumpa ushauri mlevi sawa sawa na kumpa tambara bovu.
Hamna. Yaani ipo vipi? Wapo kidogo umekosea. Kwa kipindi hiki hapa kumpa mshauri mlevi ni sawa sawa kama unatoka hapa unaenda benki kuvunja kufuli mchana kweupe watu wote wanakuona. Maana mtu mzima kama yule sio kuja hapa tuna eti kwa ndugu zangu, yeye inabidi ndo akae kichwa cha familia, akae angalie watu nyumbani.
Eh.
Hajakuulizia hapa si kituo cha polisi hapa.
Hamna kazi mule. Yule anaendekeza pombe sana.
Mwache pombe si ndio inaweza umuhimu, cheza kwanza. Sio kasingizia au pombe si nini mlevi kaja. Tena nikubaruze hapa.
Na osha kanyaga kingi inaondoka kabisa hiyo uoni?